With Jesus.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni Jumatano ya tarehe 15 mwezi huu wa pili mwaka wa 2017. Nipo katika kanisa la Ebenezer Christian Center, kanisa la TAG ambalo linapatikana hapa Olasiti mkoani Arusha, maeneo ya kwa Morombo. Mimi naitwa mwalimu wa neno la Mungu Oscar Samba, na leo nakwenda kukuletea ujumbe mzuri kabisa, ujumbe unaoitwa nafasi ya imani katika maisha ya Mkristo. Kumbuka ujumbe unaitwa nafasi ya imani katika maisha ya Mkristo. Amen.
Amen.
Andiko ambalo tutakwenda kulisoma ni andiko ambalo yamkini umeliwahi kulizoea, lakini leo nitakupa kwa tafsiri au kwa tutalitazama andiko hili kwa jicho la mwalimu. Nipo kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni nini? Kwa mujibu wa maandiko haya ya Waebrania, nasema imani ni kuwa na hakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanyaje? Yasiyoonekana. Kwa hiyo katika imani tunapata vitu wa kadha wa kadha. Cha kwanza nasema hivi, ni kuwa na hakika. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa na hakika. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Jambo la pili ni mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu kingine, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nataka tuende na vitu vikuu viwili vya kwanza. Hakika, alafu tarajio. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo unakuwa na uhakika wa yale mambo ambayo yanatarajiwa. Bayana ya mambo ambayo hayajaonekana bado. Kwa hiyo kuna bayana. Bayana maana yake ni kuwa wazi. Kitu kimejificha unataka kiwe bayana, maana yake kionekane. Kwa tafsiri nyingine, unaona kitu ambacho hakijaonekana. Mfano, hapa juu tunaona udongo, lakini kuna mtu mwenye imani akichimba atapata maji. Kwa nini? Anaona maji wakati katika uhalisia wa kawaida kinachoonekana ni mawe au ni udongo. Mwingine atakwambia mvua itanyesha. Sio kwamba ameona wingu. Hali ya hewa inaonyesha kuna jua, lakini yeye anaiona nini? Anaiona mvua. Sasa hakika ni kuwa na uhakika, ni kutokuona shaka ndani yake. Alafu tarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maisha ya wokovu yametengenezwa na kitu kikubwa kinachoitwa imani. Pasipo imani hakuna kumpendeza nani?
Mungu.
Hakuna kumpendeza Mungu. Tusome mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kama hakuna imani hakuna kumpendeza nani?
Mungu.
Mungu. Tutazame maandiko, tuangalie chanzo cha imani. Imani haiji tu kutoka mahali ni mahali. Hapana. Imani ina chanzo chake. Lazima kuwe kuna sababu inayoifanya hiyo imani iitwe nini? Iitwe imani. Chanzo kikuu cha imani ni kusikia. Ukisoma katika kile kitabu cha Yoshua 5 na 6 pale, unakutana na story moja nzuri tu, story ya mji wa Yeriko. Ukimsoma Rahabu anakwambia tulisikia na mioyo yetu ikayayuka.
Tulisikia na kuogopa. Walisikia nini? Walisikia matendo makuu ya Mungu aliyetenda. Yale maji yalikauka, maji ya mto Yordan. Kilikuwa ni kitendo kikubwa sana kwao kuyasikia yale matendo. Pia walisikia matendo ambayo Mungu aliyatenda wakiwa njiani, walipopigana zile falme wakiwa wanaelekea Kanani. Pia walisikia matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda au aliyoyafanya wakati wana wa Israeli wakiwa Misri. Kusikia kulileta hofu kwa watu wa mji wa nini? Wa Yeriko. Pia kusikia kunaleta tumaini au kunaleta imani kwetu sisi ambao tuna nani? Tunamwamini Mungu. Tusome maandiko kwenye kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 17. Nasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Kristo ndilo linaloleta imani. Limebeba imani. Na ili neno la Kristo ndani yake lina kishindo ambacho kinapenya kwenye masikio, mtu anasikia, alafu imani inajengeka. Nisikilize, yamkini hujanielewa. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia.